Vizuri, Khalid Aucho anaendelea vizuri. Kwa hiyo leo tuna mazoezi ya mwisho, ndio tutafanya tathmini ya nani anaenda kutumika kwenye mechi, nani mwenye hataenda kutumika. Sasa kwa hiyo nikidhani hiyo taarifa itakuja wanasema kabla wala baada, kabla after ya mazoezi ya leo ya mwisho kuelekea mechi ya kesho.
Swali la pili.
Ni heshima kweli kupata rekodi yoyote, lakini nikidhani kitu kikubwa ni kuangalia big picture, picture kubwa. Na big picture ni ipi? Ni kuelekea kwenye mbio za ubingwa, kuelekea mwisho wa ligi, mechi 10 zinasalia. Sasa kila pointi tatu zenye ziko zinakuja ziko very important, ziko naweza sema hata kama ziko zinakusogeza, kila pointi tatu zenye unapata zinakusogeza kwa ile tunaita, nikizani kwenye Biblia wanaita kwenye nchi ya ahadi. Sasa ndio maana lengo letu ni kufanya nguvu yoyote inawezekana kwa kusema tutafute hizo pointi tatu.
Swali kwa mwalimu.
Asante mwalimu. Jana kama sikosei tuli
Yote inawezekana, tunasubiri tuangalie mazoezi ya leo na pia tunaamini kama administrative processes za kwake zimeshakamilika juu tarehe 15 imeshapita. Naamini pia vibali vyake viko vimeshakamilika. Sasa kwa hiyo ni kuangalia level ya fitness yenye iko juu hajacheza mashindano ya CHAN, lakini alikuwa na train vizuri, anaelekea kucheza mashindano ya CHAN. Sasa kwa hiyo tutaangalia katika mazoezi ya leo tumuassess, na tukiamini kama anaweza katusaidia, hamna tatizo lolote kumjumuisha kwenye mechi ya kesho. Kidhani hiyo hautapata kila siku ufanye strategy juu nacheza na timu ya mwisho. Sema timu ya mwisho ndio itafanya strategy juu icheze na timu ya kwanza. Hicho ni cha kwanza. Kitu cha pili, hivyo hizo story ya unbeaten hiyo imeshamalizika. Tu hivi tumeshaingia kwenye ingine unbeaten ingine. Sasa kitu kikubwa tunaamini kama quality ya Ruvu Shooting na penye iko kwenye msimamo wa ligi haviendani. Tunaamini kama ina quality nzuri kuliko penye nashimama. Sasa kwa hiyo tahadhari ni kubwa, na pia nimeambia hizi ni mechi 10 za mwisho za ligi. Ni kusema kila pointi tatu zenye unapata zinakusogeza kwenye unataka kufika. Sasa nikidhani ni mechi 10 zenye zitakuwa finali regardless ya mtu penye nashimama. Hata kuwe wa mwisho, hata kuwe wa pili, wa tatu, ni mechi zenye zitakuwa na pressure kubwa, tension kubwa. Sisi wenyewe ndio tunapaswa kuihandle na sisi wenyewe ndio tunapaswa kutia performance nzuri kwa kusema tutafute hizo pointi tatu.
Swali la mwisho.
Sisi kama wachezaji tumejipanga vizuri kwa kupambana katika mchezo wa kesho. Naamini hautakuwa mchezo rahisi, lakini kwa muda mrefu ambao tumeupata wa kufanya mazoezi, naamini tutaweza kupambana juu ya mchezo wa kesho wa Ruvu Shooting. Naamini tutaweza kupata matokeo katika mchezo wa kesho.
Maswali kwa mchezaji.
Kwanza nasikiliza maelezo ya mwalimu, jinsi maelezo anayonipatia ndani ya uwanja wa mazoezi. Naamini mwalimu, kila mchezaji ana umuhimu kwake. Kwa hiyo naamini muda ambao nitapewa mimi nafasi na mchezaji yoyote ambaye atapewa nafasi, naamini tutaweza kusaidia timu katika kila muda tofauti tofauti au muda sahihi wa mimi kufanya vizuri, na mwalimu anaweza akanipanga mimi au akampanga mchezaji yoyote kutokana na mechi na matokeo anayohitaji katika mchezo huo.
Swali.
Mazuri na ahidi ushindi katika mchezo wa kesho. Naamini waje watusupport katika mchezo dhidi ya Ruvu Shooting. Naamini tutaweza kufanya vizuri na kupata matokeo.
Swali.
Kuna swali aliuliza jana pale kuhusiana na ongezeko la washambuliaji.
Najifunza vitu vingi. Musonda ndo amekuja hivi karibuni, bado sijapata ule muda wa kusema nijifunze kitu kwake kwa sababu ni muda mfupi ambao nimekuwa naye, lakini kwa Fiston Mayele ni mtu ambaye nimecheza naye muda mrefu, ni mtu ambaye anajua kucheza Katika nafasi ya striker. Kwa hiyo najifunza vitu vingi sana kutoka kwake. Naamini nitakuwa vizuri kama nitaiga vitu vingi kutoka kwake.
Swali.
Najiona mbali kama nitafuata maelekezo ya kile kitu ambacho napewa na mwalimu wangu na kila kitu ambacho napewa na mtu yoyote ambaye anashauri kitu kizuri. Kwa hiyo naamini nikiweza kuvifanyia kazi, naamini nitakuwa mbali zaidi kuliko hapa.